Bwana wabariki. Kwa jina anajulikana FELIX MANGOSONGO, nabii kutoka kwenye maskani ya Waaminio Ujumbe wa Saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kuelezea unabii ambao Mungu mashuhuri Yesu aliotoa tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2024 kuhusiana na mvua kubwa ambayo ingetokea katika ukanda wa Afrika Mashariki. Wakati unabii huu unatoka ulikuwa ni unabii wa marejeo, kwa sababu unabii wenyewe ulitoka tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 2024, lakini tarehe 11 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 Mungu alitoa tena unabii na alionyesha kwamba kungetokea na madhara, kwa maana kwamba kuna baadhi ya maeneo madongo yangeporomoka kutoka kwenye ngema ya milima. Na bila shaka wakati unabii unatoka tuliupandisha moja kwa moja kwenye mtandao wetu wa YouTube wa FELIX MANGOSONGO MINISTRY. Na unabii huu wakati unatabiriwa katika ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na nchi ya Tanzania, matokeo yake tarehe 14 ya mwezi huo wa 4 mwaka 2024 jambo hili lilitokea nchini Mbeya, lilitokea katika mkoa wa Mbeya kwamba kulitokea na maporomoko ya madongo kutoka kwenye mlima, na hii kuonyesha kwamba Mungu huyajua mambo kabla hajatokea katika michoro ya kinabii. Tubu dhambi, kwamba Yesu huyu Mungu mashuhuri ambaye tunazungumza habari zake ana uwezo wa kumulika mambo kabla hajatokea, na ana uwezo wa kumulika matatizo yako mahali kokote ulipo. Yesu ana uwezo wa kutoa unabii katika michoro ya kinabii ili uweze kutubu dhambi, ugeuke, kwa sababu mwamba mashuhuri Yesu anarudi mojawapo ya siku hizi. Na ikumbukwe mwamba mashuhuri Yesu ameachilia ujumbe wa nane wa kanisa mojawapo ya siku hizi. Ukifuatilia kupitia mtandao wetu wa YouTube wa FELIX MANGOSONGO MINISTRY utauona ujumbe wa nane wa kanisa umeachiliwa katika anwani za kinabii, na ziko jumbe 13, na jumbe hizi zinatoka kwa mtindo wa series. Kwa hiyo fuatilia series ya kwanza mpaka mwisho kwa kila ujumbe upate mahesabu kabla kuja kwa mwamba mashuhuri Yesu. Tubu dhambi, keuka, mwamba mashuhuri Yesu anarudi. Amina.
Leo tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2024 naliona natazama wingu kubwa la mvua lilikuwa limetanda kwenye maeneo mbalimbali ya ukanda huu wa Afrika Mashariki, na kuonekana kwake ilikuwa ni mvua nzito zenye madhara makubwa. Naliona barabara nyingi zimefungwa, niliona madaraja yamekatika, naliona barabara nyingi zimefunikwa na udongo, nimeona milima ikiporomosha velocity, tope zito velocity lililotanda kwenye baadhi ya maeneo na kuleta madhara. Yeyote anayesikia unabii na tulisema, tulimsihi Mungu tokea pale mwanzo kwamba Mungu apunguze jambo hili ili kusitokee na madhara makubwa. Kufuta kabisa haiwezekani, ila kuyapunguza madhara. Velocity, yes. Kwa hiyo tunamsihi Mungu aweze kulifanya jambo hilo kwa ajili ya kupunguza madhara ili watu wasipoteze maisha. Lakini niliona jambo hilo. Lakini pia tulitoa tahadhari wakati wa mvua hii. Tulisema ukiona mvua inanyesha hapo ulipo usiondoke. Ukiona mvua inanyesha usiwache gari lako wala bodaboda wala bajaji wala chochote. Sasa naliona natazama, niliona mvua kubwa inanyesha, barabara nyingi niliona radi ikipiga katikati ya barabara ikitembea kama moto. Ndio maana nawaonya watu wa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Niliona jambo hilo katika ono la Bwana mara kadhaa, Bwana akinionyesha jambo hilo. Sio mvua za kawaida. Na ikumbukwe kulikuwa na mvua kubwa ilinyesha hapa katikati. Kwa hiyo ardhi chini ilishakunywa maji ya kutosha. Kwa hiyo mvua yoyote ikitokea sasa hivi kubwa, lazima maji yake yatakuwa yanaelea na kuleta madhara. Kwa hiyo nawaonya leo, tulionya mara ya kwanza, tumeweka kwenye mitandao, tunaonya tena kwa sababu Bwana aliniambia sema tena na jambo hili, kwa sababu niliona. Lakini niliona mvua kubwa kwenye ukanda wa bahari, niliona mvua kubwa kwenye ukanda wote wa pwani, niliona mpaka Mombasa na maeneo fulani fulani Belazole kwenye ukanda huo wa bahari ya Hindi. Niliona mvua kubwa ya baharini, upepo na misukumo mikubwa ya nguvu za upepo na maji ikitokea. Na waonya wale wanaotumia vyombo vya baharini wachukue tahadhari kuelekea siku hizi wakati wa mvua hizi kubwa. Wewe ambaye ni mtu ambaye unaishi kwenye makazi yako, ukiona mvua kubwa inanyesha kwenye maeneo ambayo bado una wasiwasi, ni heri uwe macho utazame mara mbili mbili.
Mtazamaji wa Baharia TV, asubuhi ya leo majira ya saa 12 ya asubuhi hapa jijini Mbeya, kata ya Itezi, kumetokea na maafa makubwa kabisa ambapo maporomoko ya udongo kutoka mlimani yameporomoka na kuenda katika makazi ya watu katika jiji la hapa Mbeya. Lakini hapa nilipo, hapa ni shule ya msingi ambapo ni nasari pamoja na primary kwa wanafunzi watoto wadogo, na kama ambavyo unashuhudia maporomoko haya yamefika katika shule hii kabisa mpaka ndani na amejaribu kabisa kuvunja kama ambavyo unatazama hapo. Lakini si hilo tu, athari zingine kubwa ni nyumba nyingi, tumeambiwa zaidi ya nyumba 20, lakini bado haijathibitishwa kwa taarifa za awali zinasema hivyo, zimepata madhara kwa maana ya kufunikwa na mengine kusombwa pembeni. Na kama ambavyo unajionea, tutakuonyesha hapa kupitia Baharia TV view ya juu kabisa uweze kujionea. Kizuri kutoka katika uongozi ni kwamba mpaka sasa hakujaripotiwa majanga yoyote kwa maana ya vifo ama kwa wale ambao wamepata madhara. Madhara makubwa ni upande wa nyumba, na tayari wananchi katika eneo hili wameshaanza.